Za kwenda mahakamani. Jaji Makaramba amezungumzia hapa kwamba kuna hii habeas corpus, mara nyingi tulikuwa tunaitumia sana. Ukiangalia kwenye CPC ilikuwa ni njia ambayo tunatumia ya kuweza kwenda mahakamani kudai kama kuna kuwa na mtu amepotea. Na hapa ndipo kidogo tunatofautiana wenzetu wa nchi za tumia ambazo hazitumii common law au sheria hizi za utamaduni wa Kiingereza, au wenzetu wa mambo ya amparo. Kama mtu amepotea na hakuna uchunguzi umefanywa kutokana na kupotea kwake, jukumu linahamia kwa serikali au kwa vyombo vya umma kuthibitisha huyu mtu yuko wapi. Sisi hapa tunaambiwa kwamba nani alimshika, alikuwa amevaa nini, wakati una utaratibu kwamba polisi akija pale aache kitambulisho chake, au mtu akiwa mtu wa usalama wa taifa, akiwa mtu wa magereza, sorry, akiwa ushahidi utanifanya nini? Ushahidi utanifanya nini? Sasa kuna njia nyingine kwamba ambayo inatakikana lazima mtu kuwe na uchunguzi. Na tunafahamu wenye chombo kikubwa cha kuchunguza ni kwamba njia ya uchunguzi katika masuala ya unapozungumzia kupotezwa, silaha ya kwanza ni uchunguzi. Kwa hiyo inachotakiwa watu wanaposema mtu kapotea, la na nani sasa, na ili kuweza mwisho wa siku wale watu washikwe na waweze kushtakiwa. Sasa tumekuwa tuna makosa ambayo unapokuwa katika na waweze kushtakiwa. Sasa tumekuwa tuna makosa ambayo unapokuwa na mtindo au pattern kwamba watu wanashikwa. Jebra amezungumzia masuala ya Sativa na nani na wenzake. Ile inaanza kujenga kwamba kuna pattern ya vyombo vya umma kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo inakuwa tena huwezi kuondoa kwamba sio vyombo vya umma. Madhari kuna hiyo pattern chini ya ile azimio la Umoja wa Mataifa, ile agano la Umoja wa Mataifa. Tunadhani tungefanikiwa kuwaomba majirani zetu wapunguze mziki. Manake kila mtu ana haki ya shughuli zake. Kwa hiyo the obligation to investigate and enforce disappearance is an international obligation under human rights treaties. Kwa hiyo serikali ya watu wote ambao wako hapa serikalini na vyombo askari wetu, jukumu la kuchunguza ni haki ya kimataifa, haki ya binadamu ya kimataifa. Si vema kuishia kusema kwamba tunachunguza wakati uchunguzi. Kama ukidanganya manake vivyo umetenda kosa. Bahati mbaya au watu wetu hawajawahi kuchukuliwa hapa kupelekwa nje kushtakiwa huko. Lakini ukijenga pattern ile manake na wewe unaingia katika watu ambao watachunguzwa na kuweza kushtakiwa. Leo unaweza kuwa na kinga za kidola, baadaye hautakuwa na hizo kinga. Kwa hiyo ni vema mtu akumbuke hilo. Alafu asema kama alivyosema Jaji Makaramba, it's also under customary international law. Once it's under international customary law, wewe uwezo wako wa kuweza kujivua jukumu unakuwa ni mdogo, kwa sababu ni kwamba ni sheria ambayo unaifahamu na unatakiwa uiheshimu. Kwa hiyo ukipata maagizo kutoka juu yanatakiwa yaambiwe kwamba mwisho wa siku nikienda Rome utakuwaje? Wewe hautakuwepo. Angalieni wakina Ruto na Uhuru walivyohangaika sana ule mwaka 2007 2008, walikuwa wamepelekwa wapi? Wamepelekwa The Hague. Sasa ni jukumu la serikali kuchunguza. Na napenda tena kurudia, tunapokuwa tunazungumza masuala haya tuangalie ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ambayo inasema tuna jukumu la kulinda uhai au kulinda hifadhi, kulinda uhai wa kila mmoja wetu. Kwa hiyo serikali kwa kuwa yeye ndio ambaye mwangalizi wetu mkuu, basi anatakiwa kuhakikisha kwamba uchunguzi huo unafanyika wa haraka, uchunguzi ambao ni huru na uchunguzi ambao kwa kweli unalenga kufahamu ukweli. Sasa wakati jukumu hilo linaendelea, wanasheria, wanaharakati na wale ambao ni wahanga wana jukumu la kuchukua hatua kuhakikisha kwamba wale ambao wametenda matendo haya wanawajibika. Hiyo ndio agizo la hilo agano la kimataifa dhidi ya watu kupotezwa kwa nguvu. Sasa na wanasheria wana jukumu la kuweza kuwasaidia wahanga kuweza kufikia haki zao. Na kwa kweli inabidi tuweze kusonga mbele sana katika ile kusaidiana. Kuna mengine, kuna kesi za madai. Kuna kesi za madai ambazo unaweza ukafungua ili kuhakikisha kwamba wale waliotenda matendo hayo hawaishii tu pale. Wawajibike kijinai na vile vile wawajibike kimadai. Lazima mtu aliyepotezwa afidiwe, apate fidia ya muda wake wote kupotezwa, hasara yote aliyoipata, angalau huenda tukaanza kuelewana kwamba kumbe nikimpoteza huyu mtu nitawajibika.
Sasa vile vile kuna masuala ya haki za kibinadamu. Kuna kuweza kuenda katika mahakama za kimataifa na mahakama ya Afrika Mashariki, mahakama ya Afrika au tume ya haki za binadamu ya Afrika na kwingineko ambako inabidi kwa mtu kushirikiana na wanasheria kuweza kufahamu wapi waende. Lakini cha msingi hapo kinakazaniwa kwamba uwe umejitahidi kupata nafuu au kupata zile tuzo katika nchi yako, basi na sisi kama sheria za Tanzania, kama sheria ikitungwa iweze kutoa mwanya wa watu kupata fidia. Ndio maana hata kesi za jinai huwa nakazania, nasema lazima ufike muda kama mtu ulimweka ndani, nikakaa miaka 5, miaka 6, mwisho wa siku nimetoka, lazima nishtaki jamhuri kwa ule muda wote waliopoteza, kwa sababu serikali haiwezi kafidia hata dakika moja ya uhai wangu ambao vile vile na uhuru wangu ambao ulipeleka kule. Nilimwambia hivyo Rais Magufuli Dodoma, na nilisema hivi mbele ya mahakama ya rufaa kwenye kesi ya kina Mbowe. Serikali haina uwezo wa kufidia hata dakika moja ya uhuru wako ambao umepotea. Wana haki ya kukushika kwa kutenda kosa. Ukitenda kosa ukafungwa ni sawa sawa, lakini mmeshindwa kunifunga, mmeshindwa kuthibitisha hilo kosa, nina haki ya kudai fidia kwa yale ambayo mmenifanya nini muda wote mlionitendea. Sasa wale watu katika unavyozungumzia masuala ya kupotezwa, kuna jukumu la msingi. Lazima ujenge kesi kwamba yule mtu aliyepotezwa ni kweli alipotezwa. Lazima kuwe na kesi inayoonekana ambayo inaweza kesi ya kwamba hii mtu akiangalia kwa upande mmoja kunaonekana kuna kesi kweli dhidi ya mtu kufanya nini, kupotezwa. Sasa baada ya pale jukumu kingine sasa ni kwamba the specific enforced disappearance can be linked to a widespread or systematic practice of the state to use enforced disappearances. Kama mtu wa kwanza anapotea, wa pili anapotea, wa tatu anapotea, maana yake unaona kuna systematic practice of the state to use enforced disappearances. Na hili ni kosa kwa mujibu wa lile agano la mwaka 2008, which follows an identifiable pattern. Watu wanapotea unawakuta wamepatikana Katavi, watu wamepotea wamepatikana Mufindi, watu wamepotea wamepatikana kwingineko. Hiyo ni nini? A systematic practice of the state to use the enforced disappearances. In those instances, if the victim or the relatives can show that the case fits that context and the pattern, a presumption exists that the person has been disappeared and it is for the state to clarify the whereabouts of the victim. Mtu akifanikiwa kuonyesha kwamba kuna pattern Tanzania ya masuala kama haya, jukumu linahama sasa. Wewe jukumu la kuthibitisha tena si la wewe ambaye unasema mtu kapotea, bali ni kwa serikali kuweza kuonyesha kwamba sivyo. Sasa inabidi kama mtu alipotea, je, alikuwa ndani ya mikono ya serikali au alikuwa katika sehemu ambayo ya kushikwa na vyombo vya serikali? Alafu na kama serikali haipingi hilo kosa la enforced disappearance, haina ushahidi na ina ushahidi juu ya mtu kupotea, na kama and fails to investigate or provide information on the whereabouts of disappeared. When the state is not contesting the crime of the enforced disappearance, has control over the evidence of enforced disappearances, and fails to investigate or provide information on the whereabouts of the disappeared. Hapa kuna shida. Unashindwa kutoa taarifa wao watu wako wapi. Unashindwa kuchunguza. Uchunguzi unasema tunachunguza uchunguzi. Na mtu akikuletea ushahidi, tuna kesi ya mtu mmoja alishawahi kupigwa risasi 16 mpaka leo hamjawahi kuchunguza. Hiyo ni pattern. Unafikiri tukio limepita, lakini mtu anajenga, akienda kule mahakama za kimataifa anajenga kwamba there is a pattern in this state, or this is a pattern of this government to do so. Alafu inakuwa ni reprisals, political reprisals. Sasa hapa Tanzania taasisi gani? Sehemu kubwa, chombo chetu kikubwa sisi cha uchunguzi ni polisi. Chombo chetu kikubwa chini ya polisi, sheria ya polisi nani, Imeanzishwa chini ya Police Force and Auxiliary Services Act, ndio inaanzisha, inatoa madaraka yote ya uchunguzi kwa sehemu kubwa kwa jeshi letu la nini, la polisi. Kama nilivyosema, madaraka haya yanatoka katika ibara ya 107 ibara ndogo ya pili ambayo inaipatia serikali mamlaka ya kuanzisha vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo wanaweza kuwekwa sehemu zote hapa nchini. Alafu kuna hiyo department ya Criminal Investigation Department ina jukumu hilo la kulifanya, lakini wao wanasema kwamba wanachunguza yale makosa makubwa sana, lakini polisi wa kawaida wanachunguza makosa mengineyo. Wanategemea CID, wanategemea kwamba wawe na uwezo mkubwa na wataalamu waliobobea wa kuchunguza vitu. Na watu wa uhamiaji, ukisoma sheria ya uhamiaji, na wao wana jukumu la kuangalia watu wanaoingia nje, kuingia na kutoka, alafu kulinda mipaka yetu na kuchunguza makosa ya kimataifa na ya kitaifa na kimataifa ya kiuhamiaji na kushirikiana na vyombo vya usalama vya nchi yetu katika kutunza usalama hapa nchini. Sasa wana mamlaka, ukiangalia, an immigration officer may without warrant arrest any person who has committed or has a reasonable cause to believe he is about to commit the crime. Ndio ile una haki ya kuwafahamu. Ukiwataja ni kosa la jinai. Sawa? Lakini yule mkurugenzi mkuu ndiye anatakiwa afahamike. Na wao wana jukumu la kufanya nini? La kuhakikisha kwamba wanalinda usalama wa nchi yetu, na ikiwa sehemu kubwa wao wako chini, kazi yao ni kuchunguza, wanapata taarifa za kiintelijensia na vile vile kuweza kutoa taarifa kama kuna na tishio la usalama wa nchi. Sasa mabadiliko ya mwaka jana yaliyofanyika, idara kwa kweli ni idara ya rais imegeuzwa, mabadiliko ya sheria ya 9 mwaka jana. Wakati zamani walikuwa wanafanya kazi chini ya waziri yule wa usalama wa taifa. Mabadiliko ya 2023 yameifanya idara hii kuwa ni idara chini ya rais moja kwa moja. Wao wanatakiwa mkurugenzi mkuu anamshauri rais. Sasa habeas corpus ukiangalia kile kifungu ni cha 300, kifungu 390 na ambacho kiko pale kinazungumzia masuala hayo kwenye chini ya Criminal Procedure Code. Mara nyingi mawakili tumekuwa tunatumia hicho, lakini sasa kwa sehemu kubwa kama watu wanashikwa bila utaratibu, ndio maana mahakama inakuwa ina sita. Alafu sasa mahakama ya rufaa katika uamuzi wa kesi ya Abdalla Mohamed Malenga dhidi ya Regional Crime Officer and others ya mwaka 2019 iliamua kwamba before we determine this question, we would like to restate the principle regarding the writ of habeas corpus. In the case of Mary Vitus Temu against the RPC of Njombe and another, the court stated, we need to emphasize that it's now well established that the writ of habeas corpus will only issue where it is demonstrated that the person to whom the writ is sought is in the unlawful custody of the respondent. Kwa hiyo inabidi uthibitishe kwamba hao watu wanaye. Kwa hiyo ni hali ngumu sana katika mazingira mtu amechukuliwa kwa nguvu, mimi nitathibitishaje kwamba hao watu wamemchukua? Lakini mahakama imego along that. Haijawa influence na uamuzi na agano la kimataifa against nini, enforced disappearances. Kwa hiyo inabidi hata mahakama yetu yenyewe ijifunze zaidi, ujue kwamba Tanzania imefanya nini, imebadilika. Sheria imebadilika. Sasa nimezungumzia haki ya kuishi, haki ya kuwa huru, ibara ya 17, haki ya kwenda popote pale. Na bwana nani, mimi sijazungumza sana kama wenzangu. Kwa hiyo kuna haki ya kwenda popote pale. Hizi haki ziko kwenye katiba, ningependa watu wazitambue kwamba ni za msingi. Tunakuwa wanadamu na tunaheshimika kwa kuheshimu hizi haki, na vyema tukazifahamu sana. Haki ya kwenda popote anapotaka kwenda, madhali tusivunje sheria. Sasa katika kesi ya Deusdedith Soka, haya ni maagizo ya mahakama kuu ambayo tuyazungumze. In that, Jaji Dyansobera alisema hivi: in that respect, I invoke Rule 12 of the rules and direct the police force, the first, second, third, fourth and fifth respondents in particular, to investigate the whereabouts of the applicants and through their powers under Section 10 of the Criminal Procedure Act and Section 5 of the Police Force and the Auxiliary Services Act and Article 14 of the Constitution. Taking into account the undeniable fact that the state has a corresponding duty to ensure the safety of its citizens as provided under Under Order 233 of the Police Force and Auxiliary Services Police General Orders, PGO, Gen number 315 of 2021, published on 26 of January 2021. This direction is in line with the Article 2 of the International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance, which Tanzania is a signatory thereto. Kuna maagizo ya Mahakama Kuu kwa jeshi la polisi kuchunguza Soka na wenzake wako wapi. Hiyo ni amri, haijakatiwa rufaa na serikali. Na maana hiyo kwamba sasa kama isipotekelezwa inaijenga pattern kwamba state does not investigate enforced disappearances. Sasa ukienda kwenye ile azimio lazima uweze, ukienda ile azimio lenyewe ibara ya 3, each state party shall take appropriate measures to investigate acts defined in Article 2 committed by persons or group of persons acting without the authorization, support or acquiescence of the state and to bring those responsible to justice. Hii ibara ya 3 inasema hivi ya ile agano Tanzania tumesign. Each state party shall take the necessary measures to ensure that the enforced disappearance constitutes an offense under its criminal law. Tunatakiwa sasa sheria yetu ya jinai ibadilishwe na iwe na kosa hili. Hiyo ni tumesaini, ni jumuiya ya kimataifa imekubaliana hivyo kwamba kupotezwa ni kosa la nini? La jinai. Anayekupoteza ametenda nini? Kosa la jinai. Na kutochunguza ni vile ni kosa la nini? La jinai. The widespread or systematic practice of enforced disappearance constitutes a crime against humanity as defined in the applicable international law and shall attract the consequences provided for under such applicable international law. Kwa hiyo kuna sheria, kuna agano la kimataifa ambalo linakataza kupotezwa kwa watu na ni makosa ya jinai. Ule utetezi kwamba sijui nilikuwa afisa fulani, sio hivyo. Watu walitekeleza amri za kina Hissène Habre huko Chad, hali yao sio njema hivi sasa. Walitekeleza amri za Hitler, hali yao ni nini? Ndio zile nani ile walifungulia nini wapi tufungulie ile? Nani Nuremberg trials. Utetezi wao ulikuwa ni kwamba ilikuwa ni amri kutoka juu. Wakasema amri kutoka juu sio katika kupoteza maisha ya watu. Hamna. Sio utetezi. Ukimpoteza mtu akakushika, unaweza ukafanikiwa kukwepa kwepa masuala haya, lakini kuna siku mambo yanabadilika. Wanashika wengine utawala, unaanza kushughulikiwa. No defense. Kwa hiyo wakasema each state shall take necessary measures to hold a criminal responsible at least all any person who commits orders, solicits or induces the commission of, attempts to commit, is an accomplice to or participates in an enforced disappearance. Hiyo ni ibara ya 6 ya hilo agano. Tumesaini. Watakuja wengine ambao utasema zaidi. Yaani na hiyo superior na yeye akifanya hayo yote na yeye yumo. Hata hiyo superior anayetoa hiyo amri kutoka juu, akitoa hiyo amri na yeye yumo. No order or instruction from any public authority, civilian or military or other, may be invoked to justify an offense of enforced disappearance. Jamani, naomba mkaisome. Naomba mkaisome. No order or instruction from any public authority, civilian, military or other, may be invoked to justify an offense of enforced disappearance. Jumuiya ya kimataifa imesema hakuna, sio utetezi. Na hiyo ibara ya 7 ndani ni kwamba, yani kwa sehemu kubwa ni kwamba sisi tufanye nini sasa na tuweze kwa sehemu yangu kubwa ni kwamba kama tunajiamini kama sisi ni jamii ya kimataifa, ni taifa ambalo linaamini katika demokrasia, na ningependa kusoma, huwa napenda sana kusoma preamble ya katiba yetu, ule utangulizi. Jamani, tulisema hivi tulipotunga katiba hii, misingi ya katiba. Kama mwenye katiba naomba msome pamoja na mimi. Kwa kuwa sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania tumeamua rasmi na kwa dhati kujenga katika nchi yetu jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki, udugu na amani. Na kwa kuwa misingi hiyo yaweza tu kutekelezwa katika jamii yenye demokrasia ambayo serikali husimamiwa na bunge lenye wajumbe waliochaguliwa na waliowakilishwa na wananchi. Nasikia eh? Hatutakiwi kuwa na wabunge wa viti maalum waliochaguliwa.
Ndio tumekubaliana hivyo. Na linalowakilisha wananchi, na pia yenye mahakama huru zinazotekeleza wajibu wa kutoa haki bila woga wala upendeleo wowote, na hivyo kuhakikisha kwamba haki zote za binadamu zinadumishwa na kulindwa na wajibu wa kila mtu unatekelezwa kwa uaminifu. Hivyo basi sisi, katiba hii imetungwa na Bunge Maalum la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya wananchi kwa madhumuni ya kujenga jamii ambayo kama hiyo, na pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania inaongozwa na serikali yenye kufuata misingi ya kidemokrasia, ujamaa na isiyokuwa na dini. Swala la ujamaa usiniulize sana, sio ndio? Lakini isiyokuwa na nini? Isiyokuwa na dini, ya msingi ya kidemokrasia. Jamii ya kidemokrasia inaheshimu utu, inaheshimu watu, inaheshimu kwamba madaraka yanatoka kwa wananchi. Na ibara ya 8 ya katiba tumekumbushwa inasema madaraka, serikali inapata madaraka yake kutoka kwa nani? Kutoka kwa wananchi. Inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia na haki ya kijamii, na kwa hiyo wananchi ndiyo msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Na serikali itawajibika kwa wananchi. Madhari tunataka kuwa na nchi ya namna hiyo. Hiyo ndio ndoto yetu. Lazima tuhakikishe kwamba sheria zetu zinakataza matendo ya kuua watu, ya kupoteza watu, ya kutenda matendo ambayo yananyang'anya utu wa watu. Tunaweza kuchunguza na kuwaweka watu na kuwafunga watu ambao wanatenda makosa kwa kufuata taratibu ambazo ni jamii ya kimataifa inazitambua bila kosa lolote lile. Tunaweza kabisa. Alafu lazima ili kosa la kupoteza watu liingie katika sheria zetu za Penal Code. Ni kosa la jinai. Lazima tufikirie, tujifunze namna habeas corpus katika mazingira ya sasa inatakiwa ifanyikeje. Kama yule mtu amechukuliwa na hakuna utambulisho ambao unaeleweka, ni jukumu la serikali kuthibitisha, kuchunguza na kuonyesha huyo mtu yuko wapi. Haya maamuzi ya juzi ya mahakama, kesi ya kina Soka, kesi zile nyinginezo, sio hayawezi haendani na azimio ile ambalo tumelipitisha. Na nikasema kwamba lazima tubadilishe kwamba Penal Code na Criminal Procedure Act lazima ibadilishwe. Ni Criminal Procedure Act lazima ibadilishwe. Polisi au mtu yote anamshika mtu lazima awe na utambulisho, lazima awe na viongozi wa lile eneo, lazima aache nini nani wale ndugu na jamaa zake au watu ambao wanakuwa wanamshika wajue anapelekwa wapi. Na utambulisho wa ule polisi ni kitu cha lazima. Wenzetu kama kule kwa mfano Marekani na kwingineko, wakati polisi wanatumia kutenda matendo mabaya, ilibidi sasa wawe na wanaita body cam. Unavaa zile nguo ambazo zina kamera zinaonyesha kila kitu. Polisi alifanya nini wakati ule, ili mwisho wa siku tunajua wakati unamshika yule mtu ni kitu gani kimetokea. Hata wale wanaotokea wanawaua watu. Kwa wenzetu kwa bahati mbaya kule Marekani ukiwa Mwafrika inabidi uwe mnyenyekevu sana, kwa sababu wanaweza kufanya nini? Wanakuua, alafu sio kosa kubwa sana kwa kumuua Mwafrika. Ndio na wenzetu wana matatizo hayo. Lakini kamera inaonyesha. Sasa na vile vile sisi sheria yetu ifanye, lazima kuwe na utaratibu mzuri wa kumshika mtu, kutoa taarifa yake, na mtu akipatikana aweze kujulishwa, hata namba yake ya simu, ndugu zake wajulishwe mara moja, huyu mtu tuko naye hapa. Viongozi wa serikali ya mtaa wake wawepo. Ndio maana tuna hivyo vyombo, mwisho wa siku tutaweza kusonga mbele. Kwa hiyo sasa nikasema kwamba jeshi letu la polisi, mabadiliko ambayo yalipendekezwa na Tume ya Haki Jinai, vyombo vya usalama, Tume ya Haki Jinai ilipendekeza, twende tutekeleze yale ambayo Tume ya Haki Jinai iliyapendekeza. Na sisi wanaharakati, wanasheria lazima tusimame kupigania haki za wale ambao wamepotezwa. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Makofi mengi tena kwake tafadhali. Shukran sana.